Nje, wako kwa baridi na wengine wamelala, wako kwa baridi na wengine wanaota.
They were sitting at the They were the cold, while others were sleeping. They were the cold, while others were sleeping.
Wakati wako kwa baridi, hakuna mtu aliwakadiria ya kwamba endeni mkeshe, kwa sababu Yesu anazaliwa leo.
While they was the no one knew them. That one occasion, because Jesus Christ shall be born tomorrow.
Hakuna nabii aliyewakadiria, hakuna nabii aliyewaambia kitakachotokea katika usiku huo.
No other, no prophet, no prophet, no prophet told them what shall happen on that night.
Lakini neno la Mungu linasema walikuwa katika kazi yao ya kila siku ya kuchunga makundi na kulinda yale makondoo ambayo walikuwa wamepewa.
But the word of the Lord said, they were the work, their daily work, taking care of the flock and taking care of the sheep that they were given.
Lakini neno la Mungu linasema katika kukesha kwao, ghafla malaika wa Bwana akawatokea.
But the word of the Lord says, on that night, suddenly the angel of the Lord appeared unto them.
Sasa nataka nikwambie Francis, katika upinzani ya watu walio nao kwa ajili ya jambo hili na kwa ajili ya siku hii, usiambatane naye.
I want to tell you this day that upon that of people that upon this thing and upon this day, you shall not go.
Wewe si wa kwanza kukesha na kuomba kwa ajili ya siku hii ama kwa ajili ya kazi hii.
You are not the first one to do this and pray because of this day or because of this one.
Lakini jambo la pili, zingatia hili: hatuabudu siku, hatuabudu matarehe, hatuabudu miezi.
But the second thing, consider this. We do not praise the day. We do not praise the month. We do not praise the month.
Inamaanisha nini?
It means what?
Hata kama wanaweza badilisha waseme ya kwamba kuzaliwa kwa Yesu itaabudiwa mwezi wa tatu tarehe 1, bado tutaabudu.
Even if they may change and say that the birth of Jesus Christ shall be praised on the third month, the first day, we will still pray.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Hatuabudu siku, tunaabudu aliyezaliwa.
We do not praise the day, but we praise the God person was born.
Hatuabudu mwezi, tunaabudu aliyezaliwa.
We do not praise the month, but we praise that person was born.
Hatuabudu mwaka, tunaabudu aliyezaliwa.
We do not praise the year, but we praise that he was born.
Tarehe yake na mwaka wake na miezi yake ambaye alizaliwa, wewe na mimi haitufaidi, bali kinachotufaidi ni kile ambacho alizaliwa ili akifanye katika maisha yetu, na kilifanyika.
Upon that day and the year and the month, upon that he was born, he and I, it does not matter. But what gives us a what that he was born to do upon your life. And it has happened.
Nasema kilifanyika, nasema kilifanyika.
And it happened. We say it happened.
Kutojua kwako siku haiwezi badilisha kile ambacho Bwana alikifanya kwa ajili yetu.
You not be understanding shall not change what the Lord did upon us because of your life.
Tayari kilifanyika.
It already happened.
Nani aseme amen?
You can say amen.
Nani aseme amen?
You can say amen.
Sasa wale ambayo wanasema ya kwamba umepotea kwa sababu umekuja usiku wa leo, waambie kwamba sijapotea, waambie kwamba sijapotea, na siyo siku wala tarehe imekuleta katika ibada.
Now, for those who say that, that you are lost because you have come to because of this night, tell them that I'm not lost. Tell them I'm not lost. And it's not the day, nor the date that has brought me here upon this earth.
Kilichokuleta katika ibada ni ili tumuabudu, tumuinamie, tumshukuru aliyezaliwa, ili wewe na mimi maisha yetu yabadilike, maisha yetu yachukue mwelekeo, maisha yetu yachukue njia nyingine katika jina la Yesu.
That's what brought me upon this earth, so that you can pray and bow down and thank that person who was for me and you, for our lives to be changed, for our lives to take another way, for our lives to take a new way in the name of Jesus Christ.
Na nina uhakika ya kwamba wewe na mimi hatuwezi rudi nyumbani jinsi ambavyo tumekuja.
And I am sure that I and you, we shall not go back home the way we came.
Lazima maisha yabadilike katika jina la Yesu.
We must have a change upon our lives in the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Clap the Lord. The Lord have a The Lord have in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninaamini ya kwamba unanielewa, tena unanielewa vizuri.
I believe that you understand and you understand very well.
Sasa elewa ya kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25, hakuzaliwa mwezi wa 12, lakini kile tunachojua alizaliwa.
Now understand that Jesus Christ was not born on this 25th day. He was not born on this 12th month. But what we know, he was born.
Kile tunachojua alizaliwa, na kile tunachoamini yeye alizaliwa.
What we know, he was born. And what we believe, he was born.
Wengi wanasema wanaposoma lile andiko ambaye malaika wa Mungu anamwambia Mary, akimwambia ya kwamba enda muone Mary Magdalene kwa sababu huu ni mwezi wa sita.
Many say that when they read the word that the word says to Mary, telling him that go and see Mary Magdalene, because this is the sixth month.
Haikuwa mwezi wa sita kwa Mary kuwa mjamzito, ilikuwa mwezi wa sita kwa Mary Magdalene kuwa mjamzito.
It wasn't the sixth month of Mary being pregnant. It was a sixth month of Mary Magdalene being possessed.
Sasa wengi wao wanashika hiyo wakiona ni kama Yesu alikuwa na miezi 6 ndani ya tumbo.
Now many check that, thinking that Christ was 6 months in the stomach.
Ukihesabu hiyo unakuja kurealize ya kwamba bado mwezi huu haujatosha kusherehekea Yesu.
When we count that, we come to realize that, that still this month, it's not full to Celebrate that he was born on this month.
ya kwamba alizaliwa mwezi huu. Jina la Bwana libarikiwe.
The Lord be there.
But wewe na mimi, kile tunachojua ni ya kwamba Yesu alizaliwa, ni ya kwamba Yesu alizaliwa, ni ya kwamba Yesu alizaliwa, na iliisha hivyo ya kwamba Yesu alizaliwa, na leo tunamwabudu, na leo tunamtukuza, na leo tunamsifu, na leo tunamuinua.
But you and I, what we know is he was born. Is that Jesus Christ was born. Is that Jesus Christ was born. And it ended like that. That Jesus Christ was born. And this day we celebrate. And this day we celebrate. And this day we praise him. And this day we that who was born is upon us.
Aliyezaliwa ako katikati yetu, aliyezaliwa ako ndani ya mioyo yetu, aliyezaliwa bado anaishi, aliyezaliwa bado anatupenda, aliyetoa maisha yake kwa ajili yako bado anaishi na atatusaidia bado katika jina la Yesu.
That who was born is upon our heart. That who was born still lives. He who was born still loves us. He who gave his life all for you still lives and shall help us still. In the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sasa swali ni hili,
Now the question is,
ambayo ndio swali langu ni hili, unamsherehekea nani?
that's the question of a preacher, is this: who are you celebrating?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unasherehekea siku,
Are you celebrating the day?
unasherehekea mwezi, unasherehekea mwaka, tunamsherehekea nani?
Are you celebrating the month? Are you celebrating the year? We are celebrating who?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nasikia tu sauti ya mtu mmoja tu ya kwamba aliyezaliwa.
We can just hear one voice of that who was born.
Pande hii mnamsherehekea.
This side, who are we celebrating?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Pande hii tunamsherehekea
This side, who are we celebrating?
Francis.
Francis,
Nimeiweka hii kwa utafsiri kwa sababu kuna makundi ya watu wananifuatilia na wamenisii sana ya kwamba waweze kusikia, akiwemo huyo Esther wa Namibia na akiwemo wengine, ya kwamba wanahitaji kutusikia.
we have placed this in our understanding because there are so many people who are following and have insisted that they may listen, including the Esther of Namibia and including others, that they need to listen and that's why we have placed this.
That is why tumeiweka tutafsiri. Lakini angalia, wakati tunaelewa ya kwamba yule tunayemsherehekea ni aliyezaliwa, inatupea picha gani?
But look at this. When we understand that we are celebrating is that who was born, it gives us what picture?
Inatupa mwelekeo gani?
It gives us what road.
Kile ambacho kinaingia ndani ya moyo wangu ni ya kwamba kuna mbinu, kuna njia, kuna jinsi anavyotaka tumsherehekee.
What gets into our heart is that there is a way, there is a way, there is something else that he wants us to celebrate him.
Kama ni yeye tunayesherehekea, kuna mbinu, kuna njia anayotaka wewe na mimi tuweze kumsherehekea.
If it's him, we are celebrating. There is a way, there is a route that he wants you and I we may celebrate him.
Sasa Francis, kwa muda mrefu kuna mambo yameniumiza na kusikia kwamba ndani ya moyo wangu inanichokora sana ninapotazama jinsi watu Caroline wanavyomsherehekea huyu aliyezaliwa, inaniumiza moyo na ikanipa picha ya kujua mama samaki ya kwamba yule anayesherehekewa ni Yesu wawili, si Yesu mmoja.
Now, Francis, for a long time, there's something that has been hurting. I feel that upon our heart, it's been really rooting upon us. When we look at that, the way that people, Caroline, they are celebrating him. This was born. It pains his heart a lot. Gives out the picture of understanding that him who is being celebrated is there's two Jesus, not the one Jesus.
Usinijaji, takwambia.
Don't judge me on this.
Na nimesoma Biblia nikapata maana kuna Yesu wawili na wote wanasherehekewa, lakini pia wanasherehekewa kwa njia mbili, kwa mambo mawili, kwa namna mbili ambazo ziko tofauti.
And we have read the Bible and got this. There are two Jesus and they are all being celebrated. But also, they are being celebrated in two different ways, in two different ways, in two different ways that are very different.
Sasa inategemea wewe na mimi tunamsherehekea nani, kwa sababu unaweza sherehekea kwa jina la Kristo, lakini unayoyafanya hayamsherehekei huyu Kristo aliyozaliwa.
Now it's depend, you and I, we are celebrating who? Why? Because we might be celebrating in the name of Jesus Christ. But what you are doing does not celebrate this Jesus Christ who was born.
Unaweza sherehekea kwa jina la Kristo aliyezaliwa, lakini yale unayoyafanya hayaonyeshi ya kwamba unamsherehekea aliyezaliwa.
We might be celebrating by the name of Jesus who was born. But what we are doing does not show that you are celebrating him who was born.
Kwa mfano, nimepata watu wengi, unapata ya kwamba kuna mtu hapa tangu uzaliwe haujawahi honja pombe, tangu uzaliwe haujawahi honja pombe, lakini wakati wa Krismas ndio watu wanalewa, na kisa na maana wanasherehekea aliyezaliwa.
For example, we have gotten many people. We find that there is someone here, since you were born, you have never tested it. That when since you were born, you have never tested alcohol. But on the day of Christmas, it's when people get drunk. And the things they are celebrating him who was born. The question is, if we celebrate that Depends on celebrate Jesus Christ was born.
Swali ni kama sherehe hizi zinalenga kusherehekea Yesu aliyezaliwa. Hii ndiyo njia ambaye anasherehekewa ndani.
Is this the way that we are celebrating him in?
Lakini pia kuna mwanadada na kuna ndugu, tangu azaliwe hajawahi ona ama kuexperience uchi ya mwanamke ama uchi ya mwanaume.
But also, there is that God. And there is that God. Since they are born, they have never seen or been experienced the nakedness of a woman nor of the man.
Lakini wakati wa Christmas hoteli zote zimejaa, na wenye wamezijaza sio watu wamekuja kusalimiana, ni wale ambaye wana ajenda zao na mambo yao.
But on this day of Christmas, all the hotels are filled. And those people feel it's not people who have come to greet you. They are those people, they have their own agenda, their own thing. The question is, when they are celebrating in this way,
Swali ni hawa wanaposherehekea kwa njia kama hiyo, wanamsherehekea nani?
who are they celebrating?
Ni Yesu aliyezaliwa ama ni Yesu mwingine?
Is it Jesus Christ was born? Or is it another Jesus?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia, katika msimu huu kuna mwanaume na mke wake wameishi vizuri kwa miaka 5, kwa miaka 10, lakini wakati huu ndio wanakunja shati, anaweka ngumi na wanaanza kupigana.
Look at this. In this season, there is that man and that wife who have been living very well for 5 years, for 10 years. But on this season, it's when they are rolling their shirts, they roll their hands and they start fighting.
Kisa na maana nyama haijanunuliwa, kisa na maana nguo haijanunuliwa.
The reason being that the meat has not been bought. Reason being, the cloth has not been bought.
Swali ni Yesu alizaliwa ili tupigane?
The question is, was Jesus Christ born so that we may fight?
Yesu alizaliwa ili tunywe pombe?
Was Jesus Christ born so that we may drink alcohol?
Yesu alizaliwa ili tufanye usharati?
Was Jesus Christ born so that we may do this program?
Kama hiyo ndiyo kazi iliyomleta, naweza sema yule Yesu nayesherehekea siyo Yesu ninayemwamini, siyo Yesu aliyezaliwa.
If that was the one that brought him, I can say that that Jesus Christ was not the Jesus Christ It's not the Jesus Christ that was born.
Una Yesu wako ambaye unamsherehekea, lakini kama Yesu aliyezaliwa ili akomboe, anasue na abadilishe maisha ya mwanadamu, ndiye unayemsherehekea.
You have your own Jesus whom you are celebrating. But now also, if the Jesus Christ was born, hope that he can save and change the lives of human beings. He is the one you celebrate.
Kuna njia, kuna mbinu, kuna jinsi anataka wewe na mimi tumsherehekee.
There is a way, there is a road, there is a means. He wants you, you and I, to celebrate him.
Siyo njia hiyo, siyo njia hiyo.
It's not on this way. It's not on this way.
Nasema siyo njia hiyo.
We say it's not on this way.
Saa hii kuna watu ambaye tangu wazaliwe, Francis hajawahi kunywa bia, hajawahi kunywa bangi, but saa hii amewekewa chupa 5, chupa 7 kwa meza, na wadada wako kando yake, mmoja kikisi hapa, mwingine kikisi pande nyingine, ambaye anashika selfie anasema Merry Christmas friend.
At this time, there are people that since they were born, Francis, they have never tasted beer. They have never tasted beer. But at this time, they have been given 10 bottles, 7 bottles on the table. And ladies beside him, one kissing on one side, and the other on the other side. The one taking a selfie and saying, "Merry Christmas, friend." The question is, this Merry Christmas, friend, is it of Jesus Christ was born, or is it of another Jesus Christ?
Swali ni hii Merry Christmas friend ni ya Yesu aliyezaliwa ama ni ya Yesu mwingine? Saa hii kuna mwanadada amevaa miniskirt na baadaye anainua mguu na anapiga selfie na baadaye anaweka kwa posta anasema Merry Christmas friend.
Now there's one guy who's wearing a miniskirt and raising one leg and taking selfies, posting them, saying Merry Christmas.
Sio kama unanielewa.
I'm not sure if you understand it.
Ninauliza wewe, unasherehekea Yesu gani?
I'm asking you, who are you celebrating?
Kuna watu wameweka zile booster hapa,
There are people who are playing their booster.
saa hii matiti iko hapa, na baadaye anaweka selfie akuonyeshe katikati ya roundabout, na baadaye anakwambia eti Merry Christmas friend.
Their breasts are hanging upon their teeth, taking their selfies, showing you the midribs, and telling you Merry Christmas, friend. The question is, this Jesus Christ you are celebrating, this being, is this the Jesus Christ of Nazareth?
Swali ni huyu Yesu mnayemsherehekea kwa namna hii ni Yesu wa Nazareth? Ni Yesu aliyezaliwa na Mary?
Is it the Jesus Christ of Mary?
Ni Yesu tunayemwamini au ni Yesu gani?
Is it the Jesus Christ you believe? Or is it another Jesus Christ?
Salimia jirani yako, mwambie wewe unamsherehekea
Reach your neighbor and ask, which Jesus are you celebrating?
wise man? Hapa hakuna. Unamsherehekea nani wewe?
Who are you celebrating?
Barasa, unamsherehekea nani wewe?
Who are you celebrating?
Wapendwa, acha niwaambie, kama sherehe hii ambayo tunayosherehekea ni kwa ajili ya Yesu aliyezaliwa ili afe na baadaye kwa kifo chake tupate ukombozi, kuna njia anayotaka tuitumie wakati tunasherehekea.
Now, but let me tell you, if this celebration that we are celebrating is for Jesus Christ, Him who was born, so that He can die, and later for His death, we may get salvation. There is a way. He wants us that we may use it when celebrating.
Kuna njia ambaye anataka tuitumie wakati tunasherehekea.
There is that way that He wants us that we can use it when celebrating.
Saa hii wengine uko hapa kanisani na appointment ya kijana na appointment ya msichana, ya kwamba kesho saa 8 tupatanie mahali fulani.
At this time, there are some people who are at church with the appointment of a boy, with an appointment of a girl. That's tomorrow at 8. We may meet somewhere.
Kisa na maana msherehekee Swali ni, kabla hujaenda huko, huyu unayemsherehekea ni Yesu aliyekufa kwa ajili yako au ni Yesu mwingine?
Reason being, We are celebrating Christmas. The question is, before you go there, this way you are celebrating, is it Jesus Christ who was born, or is it another Jesus Christ?
Kama ni yule Yesu aliyezaliwa, ninayemhubiri na ninayemjua, hasherehekewangi kwa njia hiyo, hasherehekewangi kwa njia hiyo, hashangiliwi kwa njia hiyo.
If it's just that Jesus Christ was born, whom we are preaching and whom we know, he's not being celebrated this way. He is not celebrated in this way. He's not celebrated in this way.
Kuna njia anayoitaka ili walio wake wamsherehekee.
There's this way that you want. That's those who are we may celebrate him.
Unaweza mpigia Yesu makofi mazuri, hata kama hujaelewa sana, hata kama haujaelewa sana, wewe mpigie makofi Yesu.
You may give God a happy clap. Even if you don't understand much. Even if you don't understand that much, just give him a happy clap.
Najua saa hii kilicho ndani ya vichwa vyenu ni nguo mpya, ni chapati, ni soda kubwa, ni kwenda out, ni kuswim na kwenda Kakamega na Bungoma.
I know this time, what's rolling upon our minds is a new cloth, it's a chapati, it's big, great soda, it's going out, going for swimming, and going for walks.
Lakini acha nikwambie, hayo yote si mabaya.
But let me tell you something. All these things are not bad.
Ukiyafanya yote hayo in the name of Jesus na kwa ufahamu wa neno, siyo mabaya.
If you do them all in the name of Jesus and in the understanding of the word, it's not bad.
Na kama unaweza kesha hivi na baadaye asubuhi upike chapati, ununue soda, uchinje kuku na ukule nyama, mimi nitakutolea kofia nikisema ya kwamba unastahili kukula na kunywa, kwa sababu kunywa kwako na kukula kwako si kwa ujinga, ni kwa ufahamu ya yule unayemsherehekea, na itendeke kwa jina la Yesu.
And if you can do this like and still this morning, and cook your chapati, buy your soda, and make your chicken, and eat your meat, I give you a salute. Saying that you have because your drinking and eating, it's not of but it's for the of that whom you are celebrating. Let it happen in the name of Jesus.
Na kama umekuja ibada hii na hauna chakula, hauna cha kunywa, na kuombea neema ya Bwana, unapoondoka hapa, Bwana supply kwako, Bwana apeane, Bwana apeane, Bwana apeane, Bwana apeane kwa jina la Yesu.
And if you come upon this without food, without drink, I pray that the grace of the Lord, as you leave this place, the Lord shall supply you. The Lord shall give you. The Lord shall give. The Lord shall give. The Lord shall give. In the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Si umenielewa sasa?
I think you have understood me.
Unamsherehekea nani?
Whom are you celebrating?
Sikia nikwambie jambo hili Francis, hatuhitaji kusherehekea siku maalum.
Listen, I tell you one thing, Francis. We do not need to celebrate a specific day.
Narudia, hatuhitaji kusherehekea siku maalum.
I repeat, we do not need to celebrate a specific day.
Tunahitaji kusherehekea Yesu maalum.
We need to celebrate Jesus Christ specifically.
Narudia, hatuhitaji kusherehekea siku maalum.
I repeat, we do not need to celebrate a specific day. We need to celebrate Jesus Christ specifically.
Tunahitaji kusherehekea Yesu maalum, sababu Yesu si siku, yeye ndiye ameanzisha masiku.
Because Jesus Christ is not a day. He's the one who started the day.
Yesu si tarehe.
Jesus Christ is not a day.
Kalenda ilianza baada ya yeye kuzaliwa, haikukuwepo.
The calendar came after he was born. It was not there.
Sasa yeye ndiye anastahili kusherehekewa na yeye ndiye anastahili kutukuzwa.
Now he's the one being supposed to be praised. And he's the one supposed to be worshipped.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be praised.
Hata kama hujaelewa sana, sema amen.
If you not understood, say amen.
Niruhusu nikusomea andiko hili.
Allow me read this one.
Nasikia tu amen ya Lidia, na Lidia iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu, na upokee portion yako kwa jina la Yesu.
Let it be like that in your life. And may you receive your portion in the name of Jesus.
Sasa Isaya 9
Isaiah chapter 9,
verse 6 to 7.
verse 6 to 7.
Isaya 9
Isaiah chapter 9,
verse 6 to 7.
verse 6 to 7.
Nataka utanisomea kwa NIV version. Mimi nataka nisome kwa Kiswahili, alafu nikwambie mambo fulani, na uruhusu nisome nimalize, alafu utasoma NIV pia. Neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nataka unielewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nataka unielewe, usikie hili neno jinsi linasema.
I want you to understand. You may listen upon this word.
Sikia vizuri, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Listen. He says that because for us a child has been born.
Kama Biblia ni yako, uweke kalaini hapo.
If the Bible is yours, place an underline there.
Mtoto kwa ajili yetu amezaliwa,
A child for us has been born.
na tumepewa mtoto mwanaume,
That we've been given a son.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Verse 7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika.
Kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Amen. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen. Na watu tuseme amen.
Amen.
Sasa nataka Dan atusomee NIV, usikie NIV anasema nini, na baadaye tuongee na wewe. Yes.
Isaiah chapter 9, verse 6 to 7. The Bible says, "For to us a child is born.
Yes. For to us a child has born. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena.
For to us a child is born.
A child is born for to us. Aha.
To us a son is given."
Ngoja. To us a child has born, but to us a son has. Bwana Yesu asifiwe.
In the name of the Lord.
Naona kuna watu mnaanza kuelewa kitu.
I see that there's someone understand.
Nataka rudie hapo, kama Biblia yako angalau hapo, sababu ujumbe wetu uko hapo na utanielewa.
Let's underline that if you because our information is there, you shall understand it.
Aha.
For to us a child is born, to us a son is given.
Yes. Achia hapo. Anasema kwa ajili yetu
It says that because of us, a child is born.
mtoto amezaliwa, lakini kwa ajili yetu pia mwana amepeanwa.
And so also because of us, a son has been given.
Sasa kuna child na kuna a son.
Now there is a child, and there is a son.
Sasa Kiswahili, mwandishi aliyetafsiri maneno haya ilitakikana tafsiri hivi ya kwamba kwetu mwana amezaliwa na kwetu, Bwana Yesu asifiwe, alitakikana aandike hivi ya kwamba kwetu mtoto amezaliwa na kwetu mwana amepeanwa.
Now the Swahili, the writer who said this, he was supposed to say that unto us a child is given, and unto us, praise the name of the Lord. He was supposed to write this, that unto us a child has been born, and to us a son has been given.
Sasa kuna Yesu mwana na kuna Yesu mtoto.
Now there is that Jesus and Jesus Christ the child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Yesu mwana.
Jesus Christ the child.
Sasa hapa nasikia kuhubiri.
Now here I feel like preaching.
Umwambie Yesu avume.
Praise the name of the Lord.
Hapa nasikia kuhubiri na unabarikiwa kwa jina la Yesu.
I feel like preaching. And you are being blessed.
Isaya anasema kwetu sisi Yesu mwana amepeanwa, lakini Yesu mtoto amezaliwa.
Isaiah says that unto us Jesus Christ the child has been given. And also Jesus the Son has been born.
Sasa wale wanaosherehekea kwa mabaa, kwa uzinzi, kwa usharati, kuna mama hawajaelewa.
Now for those who celebrate in the birth, in prostitution, there's something that they do not understand.
Kuna Yesu mwana na kuna Yesu mtoto.
There is Jesus Christ the child and Jesus Christ the Son.
Sasa Yesu mtoto anazaliwa, lakini Yesu mwana yeye hazaliwi, anapeanwa.
Jesus Christ the child is born. Jesus Christ the Son is not born. He is given.
Sasa leo hii watu wengi hawasherehekei Yesu mwana aliyepeanwa, wanasherehekea Yesu mtoto aliyezaliwa.
Now about this time, most people do not celebrate Jesus the Son who was given, but they celebrate Jesus the Son who was born.
That is why wanaweza piga selfie wakiwa uchi, wanasherehekea Yesu mtoto, sio Yesu mwana aliyepeanwa.
That is why they take their selfie when they are naked. They are celebrating Jesus Christ the Son, not Jesus the Son who was given.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. The question is, who are you celebrating?
Swali ni wewe unasherehekea nani? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna Yesu mtoto na kuna Yesu mwana.
There is Jesus Christ the child and Jesus Christ the Son.
Yesu mtoto ni picha ambayo Isaya aliiona kwa yule ambaye anazaliwa, na Yesu mtoto anamuongea kwa picha ya kimwili, si picha ya kiroho.
Jesus Christ the child is a picture that Isaiah, that he saw, in that one who was born. And Jesus Christ the child is being taught in a picture of human, not in a picture of spiritual.
Anazungumza mtoto amezaliwa kwa picha ya kikawaida.
He speaks of a child being born as a normal picture.
Sasa wale wanayeamini Yesu mtoto hawana chochote cha kiroho ambaye anawasaidia, but wana information ya kwamba Yesu alizaliwa.
Now for those who believe that Jesus the child, they have nothing spiritually that he helps them. But they have the information that Jesus was born.
Kuamini Yesu mtoto haihitaji imani, ni information na yale tunayoyaona yakitendeka kwa maisha ya kawaida.
Believing that Jesus the child does not need faith. It's just an information what we see happening in our normal lives.
Sasa ndiyo maana anaweza piga selfie akiwa na pombe 6 na akasema Merry Christmas friends.
That's why he might take his selfie with 7 bottles of beer and And say that, Merry Christmas to my friend.
Hii Merry Christmas, unajua Christmas imebebwa na maneno mawili.
This Merry Christmas, you know Christmas be carried with two words.
Imebebwa na neno Christ na mercy.
It's being carried by the word Christ and mercy.
Mercy inamaanisha kusanyiko.
Mercy means that that's a congregation.
Christ inamaanisha Yesu.
Christ means that Jesus Christ.
Sasa ni kusanyiko ya Wakristo.
Now it's a congregation of Christians.
Sasa akipiga selfie anasema Merry Christmas, anasema happy kusanyiko ya watakatifu, lakini yeye ni mtakatifu.
Now he takes his selfie, he says that Merry Christmas. He's saying happy congregation of the people. But him, is he a holy one?
Haya matendo ni ya watakatifu, hii mienendo ni ya watakatifu.
What he's doing, is it for the Christian? This means, is it for the Christian?
Ninarudia, Christmas ni maneno mawili, ni Christ na mercy.
I repeat, Christmas is with two words. Christ and mercy.
Mercy inamaanisha kusanyiko.
Mercy meaning that congregation.
Christ ndiyo Kristo.
Christ meaning of Jesus.
Sasa ni kusanyiko la Wakristo.
Now it's a congregation of Christians. You understanding me now?
Umenielewa sasa? Sasa Yesu mwana hauhitaji imani ndiyo mjue, ni information ya kwamba alizaliwa mwana, na wengi wetu tuna information kama hiyo ya kwamba Yesu alizaliwa.
Now Jesus the child, you do not need faith so that you can know him. It's an information that he was born, the child. And most of us, we have such information that Jesus was born.
Ndiyo maana nasema for to us a child is born, kwa ajili yetu mtoto Yesu amezaliwa.
That's why he says that for to us a child is born. For to us a child Jesus has been born.
Lakini anarudi anasema kwa ajili yetu pia mwana amepeanwa.
And he also says that, and for to us also a son has been given.
Sasa wewe unasherehekea Yesu gani?
Now which Jesus are you celebrating?
Ukisherehekea Yesu mwana itajulikana.
If you are celebrating Jesus the child, it will be known.
That is why nguvu zako zote ni uvae nguo mpya.
That's why all your strength is that you take on a new cloth.
Hiyo ni matendo ya wana, ya watoto.
That's of the child, childish act.
Hiyo ni matendo ya watoto.
That's childish act.
Bidii yako yote ni ukule chapati na soda kubwa.
All your strength is that you eat chapati and a very big soda.
Ni watoto na matendo yao.
That's childish and childish act.
Bidii yako yote lazima kupeleke out.
All your strength that you be taken out.
Hiyo ni matendo ya watoto, sababu watoto anataka acheze game, anataka zungushwe kwa njia, kwa barabara.
That's the act of children. Because children, they want to play games. They want to be taken around at the roads.
Ni matendo ya watoto.
That's childish act.
Ndiyo maana unaposherehekea tunajua ya kwamba huyu ana Yesu mtoto, hana Yesu mwana, ana Yesu mtoto, hana Yesu mwana.
That's why when you are celebrating, we know that this one has Jesus Christ the child, has Jesus the son, has Jesus the child, does not have Jesus the son.
Basi nimekuita usiku wa leo ili wewe uliyepokea Yesu mtoto uweze kupiga hatua.
But I've called you upon this night that you who receive Jesus Christ the child may make a position that Jesus the Son who was given for you may receive him.
Yesu mwana aliyepeanwa kwa ajili yako umupokee tena. Yesu anayebadilisha maisha siyo Yesu mtoto, ni Yesu mwana.
Jesus who changes lives. It's not Jesus Christ the Son, it's Jesus the Son.
Yesu anayebadilisha tabia siyo Yesu mtoto, ni Yesu mwana.
Jesus who changes character. Not Jesus the child, it's Jesus the Son.
Mungu akubariki. Pigia makofi mazuri ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Yesu anayebadilisha maisha siyo Yesu mtoto, ni Yesu mwana. Yesu anayeinua watu viwango vingine siyo Yesu mtoto, ni Yesu mwana. Sasa vina tunapoangalia matokeo yako na kusherehekea kwako, inatupa kuelewa ya yule unayemwamini ni Yesu mgani katika maisha yako. Ndio maana hapa.